Mtazamaji wa Msasa Online unayotazama popote duniani, Marekani, hapa Afrika na sehemu yoyote ile, kwa sababu tunapatikana kote duniani. Leo hii nimepata fursa ya kuongea na mwanadada Resti ambaye amempa bonge la dili mzazi mwenza wa Rayvanny, msanii wa Bongo Flava anaitwa Fahyma ama Fahyvanny maarufu kwa jina hilo kwenye mitandao ya kijamii. Resti amemleta Fahyma baada ya ukimya mrefu. Hii leo amejitokeza, tumeona amekuja amependeza mwenyewe na kadhalika. Kwanza tunataka tufahamu kwa nini Resti ameamua kumchagua Fahyvanny kumpa hii dili nzito kabisa ya kuwa balozi wa product zake za La Vista Organic Products. Habari dada.
Salama.
Hongera kwa kufanya jambo zito. Naona leo umetikisa kidogo mji.
Asante. Nashukuru.
Maana kumtoa Fahyvanny alikuwa amejificha, lakini wewe umeweza kumtoa, umekuwa wa kwanza kumweka hadharani. Hebu tupe siri kwanza.
Msichana mzuri, ngozi nzuri, ana presentable mama, mwangaikaji. Yes.
Watu wanataka kufahamu nini hasa ambacho kimekusukuma wewe ukasema wacha Fahyvanny asimame kuwa balozi wa product ambazo tunazizalisha.
Fei mimi namuona ni mdada mzuri, anajituma, lakini pia ana ngozi nzuri. Umeona kwa alivyotumia product zetu, tulimpa kwanza, tumia basi tuone. Akatupa matokeo mazuri, tukasema wewe balozi wetu.
Kwa alijificha ndani na ametoka kikweli, ameng'aa. Ameng'aa kweli kweli, tumemwona hapa.
Mambo ni mazuri yani.
Yeah, tunataka tufahamu product zipoje. Mtu pengine anataka kufahamu sasa kuna kitu gani, kuna kitu gani, kuna kitu gani. Pale amezungumza kuna baadhi ya lotion na nini na nini, lakini kuna mtazamaji pia angepata na ufafanuzi wako kidogo tu.
Ni skin care routine nzuri ambayo kuna face cream ya usoni, kuna body cream ya mwilini, kuna serum ambayo unaichanganya na body cream, kuna sabuni, kuna coconut oil extra virgin ya watoto, hata wakubwa mafuta ya nazi, kuna scrub ya kujiscrub mwilini, na kuna product nyingine inaitwa wart remover ya kutoa skin tags au visunzua. Hiyo ni apart from the skin care. Lakini product zetu ni hizo, na uzuri wake hazibani, anatumia mwanamke, mwanamume, anatumia teenagers, mafuta ya nazi anatumiwa na watoto hata aliyezaliwa leo. Ni product ambazo hazina vimelea sumu, product ambazo zina ubora wa hali ya juu.
Wanaume huwa wanajiuliza sana bwana, mimi na vipodozi, mimi na mafuta sijui na nini, wavivu sana kupaka. Hebu unawashawishi vipi kwamba wakitumia product yako sasa, kwa sababu wako busy wakati mwingine na kazi na nini, kwa hiyo hata muda wa kujilemba, mimi kujiweka tu sawa kwa swala zima vipodozi, kwa upande wa wanaume hiyo kama haijawa na muamko, hebu tuambie.
Wanaume wa Kiafrika ni wengi wako hivyo, wanachukulia easy kuoga na papa na kuondoka. Kupaka mafuta iwe compulsory kwa mwanamume. Ngozi ya mwanamume sio lazima iwe rough, lazima iwe soft. Hata mama akikumbatia kidogo you feel it. Soft, iwe clean, iwe natural, radiant, yani even skin tone, sio uwe na madoa doa nini. Kwa hiyo tunaambia wanaume pakeni mafuta. Sio dhambi kupaka mafuta, sio inamaanisha ukipaka mafuta basi wewe unajichubua. Paka mafuta kwa utunzaji wa ngozi yako. Mafuta yetu ni mazuri, ni moisturizer, yanafanya ngozi vizuri sana.
Dada, kuna watu wanakutazama maeneo mbalimbali nje ya Tanzania na maeneo tofauti tofauti. Tukianza na nje ya Tanzania, wanafanya vipi kukupata ili kama yuko nje, kama ni Marekani, kama ni Burundi, kokote kule, anaweza pia akapata product hizo kwa maana ya kuuza jumla ama yeye mwenyewe pia kutumia binafsi?
Mtandao umerahisisha. Mtandao umerahisisha, tunaonana kwenye Instagram, tunaonana kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia tuna DHL tunatuma. Yes, kwa hiyo ni rahisi mtu kupurchase akiwa nje, akiwa hapa.
Okay, sawa. Kwa Tanzania
Kwa Tanzania tuna mawakala. Mawakala Dar es Salaam na mikoani. Mimi niko Makumbusho. Mtu wa Tegeta hasio kwamba anifuate Tegeta, atapata Tegeta kwa wakala. Mtu wa Bunju atapata kwa wakala wa Bunju. Tumejitahidi. Mtu wa Mbweni atapata, sio tuko nao everywhere, lakini tumejitahidi. Yes, tuna Kigamboni, tuna Temeke, tuna Kijichi, tuna Mbagala, tuna Mikocheni, tuna sehemu mbalimbali na mikoani pia tuna mawakala. Lakini mteja akipiga simu kama mkoa huu hauna wakala, tunatuma. Kuna mabasi yanarahisisha usafiri pia.
Resti, hebu tuambie kidogo, wewe ni mpambanaji, mwanamke ambaye wanakutazama wengi kutokana na mpambanaji wako, umejitengenezea brand nzuri sana. Kuna wanawake ambao pengine wanatamani pia kufika wewe ambapo ulipofika. Hebu waambie siri ya mafanikio.
Siri ya mafanikio ni kujituma, hard working. Set your goals kwamba sasa hivi malengo yangu ni haya na haya. Lakini katika ku set your goals lazima hard working.
Hard working pia inatakiwa kuwe kuna aggressiveness ndani yake. Usirelax kwa sababu tu you feel like unafanya kazi. Aggressiveness, kuleta kitu kipya, kujituma. Kwa mfano mimi nilianza na face cream 2019, nakumbuka ilikuwa mwezi wa 10. Siku zilivyozidi kwenda nikawa baada ya miezi miwili mitatu naongeza product nyingine, product nyingine. Kwa hiyo pia kuna kujiongeza ndani yake, hard working na perseverance, keep on working and do it. Hata kama kuna kukata tamaa, soko ni kubwa, kuna kwenye industry kuna competition, lakini do your own ways, do good, kama hivi matangazo, yeah. Kwa hiyo ndio hiyo aggressiveness na ndio naongea more advertisement, kwa hiyo kutangaza product yako ijulikane zaidi.
Kuna watu wanasema hawaamini, kuna wanawake wanasema bana, bila kuwa pushed na mwanaume ama wenyewe wanaita mjini madanga, hawawezi kufanikiwa. Yaani mtu anaamini hivyo, anaamini mpaka apate njia shortcut ndio anaweza kufanikiwa. Hebu waambie neno
Mimi nawaambia wanyanyuke from their comfort zone. Pale alipokaa nyanyuke. Siamini kama ni madanga yanafanya maisha. Wako wanawake wengi tunawaona wanatupa mifano mizuri. Hata rais wa nchi yetu Mama Samia Suluhu tunamuona kama mfano, kama kioo, kama focus ya kwamba wanawake tunaweza kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Tunawaona wanawake wako kwenye sekta mbalimbali, private sector, government sectors, madirectors, Vodacom, Tigo, kwenye mabenki wapo. Naamini walifikaje kule. Kwa hiyo mimi naamini kila kitu kinawezekana, kwamba sio mwanamke lazima ukadange, sio mwanamke lazima uletewe chakula mezani. Yaani waamke kutoka pale walipokaa, wakatafute in this world of opportunities, kuna vitu vingi sana vya kufanya. Grab one, do your best.
kama dada, neno la mwisho kwa balozi wako Fahyvanny, kwa sababu wewe ni kama dada yake pia, amepitia changamoto nyingi. Unajua yeye ni maarufu, kuna kipindi alitupiwa mishale mingi sana kwenye Instagram baada ya kuona mwenza wake amepata mtu mwingine. Hebu kama dada yake, hebu mpe neno kidogo na yeye.
Mimi naamini there is a big bright future ahead. Kuna maisha ya kuendelea, maisha yanaendelea. Ukiwa single parent au ukiwa ni mtu ambaye mahusiano yameshindwa, sio mwisho wa maisha. Yes, ni wewe kusimama imara, kujua kwamba kila mtu Mungu amemuumba duniani kutokana na sababu zake. Mahusiano kuisha ni sehemu ya maisha, sio atakuwa sio wa kwanza, atakuwa sio wa mwisho. Na wa encourage wa mama single parents wote ambao maybe mahusiano yamekuwa distracted, maybe ndoa, kwamba life goes on. Yani don't stuck ukisema kwamba mimi huyu na huyu crying every day, maisha lazima yaendelee.
Kwanza naanza hivi, ukichoka zako, umetoka zako kwenye mihangaiko yako, unatakiwa utumie sabuni ya kuogea ya La Vista Organic Products ambayo ni hii hapa jamani. Boksi yake ni hii hapa, ni bei rahisi sana, yaani mtu wa hali yoyote ile anaweza kununua. Hii ni sabuni, mmeiona jamani? Alafu ukishamaliza sabuni, tuna face cream hii hapa, anatumia mtu yoyote, kumbuka, awe mwanaume awe mwanamke, unaweza kutumia hii product kwa sababu hii ni ya usoni tu, uruhusiwi kupaka kwenye mwilini. This is a face body cream. Oh, not face body cream, it's face cream. Sorry guys. Alafu tuna hii hapa ni serum. Hii unachanganya kwenye body cream ya, lotion body cream yako ili kwa ajili ya kupata ile rangi fulani ambayo unaitaka wewe. Kuna mwingine labda ni brown anataka kuwa kama Fahyma. Kwa ukichanganya hii unapata ile rangi ambayo unaitaka wewe.
Rangi ya chungwa.
Rangi ya chungwa, rangi ya ndizi wanaita wenyewe.
Waelezee kidogo kwamba hii haina madhara yale ya kuchubua kupata weusi.
Yes, okay, asante sana. Hii haina madhara ya kutoa sugu wala kupata wekundu kwenye mashavu wala kuchubua wala kupata mabaka mabaka yale. This is so classic guys. Yani unatakiwa ukitumia hii utanikumbuka. Hii hapa hii ni body lotion. Hii hapa ni body lotion ambayo ni lotion. Ukishamaliza kufanya vitu vyako, ukishamaliza kupaka face cream unaweza ukapaka hii, lakini hii serum yetu unaweza ukachanganya humu kwa ajili ya kupata ile rangi fulani ambayo wewe unaikusudia. Alafu tuna scrub pia ambayo ni nzuri sana, inasaidia kuleta muonekano mzuri wa ngozi yako, hata kama una makunyanzi, una wereva zinatoka, kutoa weusi chini ya makwapa, weusi chini ya mapaja. Hii hapa ni scrub nzuri sana ya ambayo inafanya pia usoni kwako kama una pimples, ukiwa unatumia hii mara kwa mara unakuwa soft na unateleza, unakuwa na ngozi kama ya mtoto. So guys, La Vista product zao zimetimia na zimekamilika, na hii ndio seti yetu yote kama mnavyoiona.
Karibuni sana ndugu kaka zangu, naomba mawifi zetu mwafanyie hivi vitu hapa. Yeah.
Fahyma, kuna mtu kanong'ona nong'ona hapa anauliza hiyo seti anaweza kuipata kwa bei ya shilingi ngapi?
Full package 45,000.
Full package ni 100,000 na shilingi 45.